Bwana Umar katika uhai wake alipokuwa akisimama kwenye kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mtume, anazungumza na Mtume. Bwana Umar anazungumza na Mtume, amwambia ya Rasulullah, wakati tulipokufanyia mimbar, wakati tulipokutengenezea mimbar, ukenda ukapanda kwenye mimbar, kile kigogo ambacho kwamba ulichokuwa ukihutubu nacho, kigogo kikaanza kulia. Kwa nini kigogo kililia? Kigogo kililia kwa kwamba Mtume amekiwata, sasa ametengenezewa mimbari. Kwa kukiwata kile kigogo, kwa kuondoka kwenye kigogo, kigogo kikafanya huzuni, kikalia. Kigogo kina mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kigogo cha mtende kikawa kina mahaba ya Mtume, tena kikawa chalia na sauti yasikika kwa maswahaba. Kigogo chalia chapiga vitunu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akakitukua kile kigogo akakikumbatia, akakiambia, sikiliza, moja katika mawili, azungumza na kigogo, nibakie ni hutubu juu yako au nibakie kwenye hii mimbari niliyotengenezewa. Nkibakia basi nitabakia hapa hapa, lakini nkikuata, nikiwa kwenye mimbari moja kwa moja tutakuja kukutana ndani mwa pepo katika Jannatul Firdaus al-Ala. Kigogo kikakubali kwamba kibakie ndani mwa pepo. Bwana Umar ibn al-Khattab asema ikiwa kigogo yuko katika ziara, Bwana Umar azungumza na Mtume, ikiwa kigogo kililia kwa sababu ya kukiondokea, vipi sisi tusilie kwa kuondokewa na wewe?